Mechi ya mwisho mlicheza na Simba, mkashinda kwa Mkapa pale, mkaacha majonzi mengi sana. Baada ya pale kwa kuna mapumziko katika michuano ya AFCON, hatimaye sasa timu zimeibuka kwenye Mapinduzi, lakini baada ya ushindi wa leo kimahesabu mnamsubiria Simba akishinda na Fufuni, itarudiwa dabi ya Mzizima kwenye ardhi ya Amaan Complex. Amejileta
Kama kawaida yetu sisi Walamba Utamu, kama kawaida yetu huwa hatuna maneno mengi. Taarifa tu ni kwamba kama kuna timu ambazo Ali alisema kwamba kuna timu zinajichanganya, zinaamini kwamba watakuja au wakija watakuja light. Sio wenyewe hatujaja light. Kwa taarifa fupi tu ni kwamba vijana wetu wa AFCON wanaingizana hapa kesho saa 6 mchana.
Kesho.
Kesho ile squad ambayo ilikuwa AFCON kule 6 mchana itakuwa hapa Unguja, watapumzikia hapa.
Yaani hawapewi mapumziko mengine.
Watapumzikia hapa kwa sababu kule walikuwa kazini, mchezaji analipwa kufanya mazoezi. Mechi ni bonus. Umeelewa? Kwa hiyo ile cream team ambayo iko kule ikichanganyika na cream team ambayo iko hapa, tutakunywa chai ya maziwa visiwa vya karafuu Zanzibar. Hatutazungumza chochote kuhusu hiyo mechi. Sisi tunataka muda wa mchezo ufike tucheze, na tunaombea heri wapate mafanikio ya kusogea waje kukutana na sisi.
Bana unawatisha.
Mimi sitaki kumtisha mtu. Kimtisha, unajua ukiongea nani sana na yenyewe watu wanaweza wasije, watu wasitoke. Kwa hiyo tuwape kila mtu, tumpe kila mtu muda wake, kila mtu enjoy nyakati yake, kila mtu ashinde mechi zake, alafu tukikutana uwanjani moto wake.
Unahisi utakuwa mchezo aina gani sasa hivi?
Itakuwa mechi nzuri. Obvious hawatataka kugaragazwa, kubanangwa na kubagazwa mara mbili.
Kubanangwa
na kubagazwa mara mbili. Lakini na sisi 100% hawatatukuta wanyonge. Kwa sababu kama msiba ulitokea bara tunasikia huku Unguja. Inawezekana tu umesafirishwa huko. Hivyo hivyo.
Kwa mnaenda kupiga kwenye kichwa?
Hapana, kichwani kwa kichwa cha kupiga kipo sasa. Sisi tutacheza tu. Sisi tutacheza tu. Sisi tutacheza tu. Haya, hatuna maneno mengi.
Na Kitambala leo hajapiga staili yake. Inaonekana kama amehifadhi.
Kama ameitunza hivi. We, unajua wakati anafunga mimi sijamuona, nilikuwa somewhere huko nje.
Hajafanya staili yake.
Hajaweka. Mungu wangu. Sio dalili nzuri sana. Sio dalili nzuri sana ukiona Kitambala anatakiwa apige lile tukio afu hajapiga. Sio dalili nzuri.